Kabisa.
Asiyependa shule ni mjinga kabisa.
Tukae. Watoto wazuri, hamjambo? Haya, mbele yenu hapa mnavyotuona, umeona alivyopendeza?
Ndio.
Umeona alivyo na pesa? Umeona jinsi ya pochi? Ina pesa kwa sababu ameweza kujitunza, akasoma vizuri, akapata kazi, na sasa hivi ana maisha mazuri. Si umemwona? Nani ambaye anataka kuwa kama yeye? Nani anataka kuwa kama mimi? Kateni wote. Sasa anayefuata anaitwa Mr. Benedict Lesian. Hebu semeni Benedict Lesian. Ehe, naye ni Mmasai. Lakini naye ni Mmasai, si ndio? Lakini ameweza kujikomboa, sawa, kwa kuhakikisha kwamba naye anasoma vizuri, anafanya kazi ili aweze kuwakomboa pia watoto wa jamii ya Kimasai, si ndio? Sababu anaye anashauri watoto ambao hawaendi shule kwenye jamii yake waweze kwenda shule, sawa eh? Watoto wa kike wasibaki nyumbani, wasiolewe, si ndio? Ili waweze kutimiza malengo yao, sawa? Hebu mpigeni makofi.
Kuna kitu kinaitwa pedi, lakini ile pedi nayo wanasema kwamba isivaliwe masaa mengi. Ukivaa masaa mengi inaweza ikaleta madhara kwa sababu ina joto, kuna nini. Kwa hiyo kuna muda wanasema angalau masaa mtaala masaa 6 hadi 7. Yakisha masaa 6 au 7 unatakiwa ubadilishe uvae nyingine. Japo uchumi wetu unakuwa ni changamoto na nini, lakini wanasema kiafya unatakiwa uvae masaa 6 mpaka 7 alafu ubadilishe. Tuko pamoja watoto wazuri? Ndio. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwaletea ujumbe huu wa jinsi ya kujihifadhi kipindi cha siku zetu. Tukiwa tumeingia katika siku zetu tunajihifadhije? Mwalimu kafata pedi tuwaonyeshe na nini, tutafanya demonstration, lakini tunaendelea. Lakini wanasema mwanamke katika jamii za Kimasai, si ndio Wamasai? Ndio. Mwanamke anaonekana kwamba yeye kazi yake ni kukaa nyumbani kulea familia. Lakini Yesu, una ndoto? Una ndoto gani? Ndoto yako ni kuwa nani? Hauna ndoto? Ni kuwa mwalimu. Eh? Ni kuwa mwalimu. Kwa nini unapenda kuwa mwalimu? Eh? Uelewe. Au ni nani anakushawishi wewe uwe mwalimu? Ule nisome mpaka niwe mwalimu. Eh? Mdogo wangu, wewe unapenda kuwa nani? Eh? Mwanajeshi. Hey! Yeye anapenda kuwa mwanajeshi. Kwa nini unapenda kuwa mwanajeshi? Kazi ya mwanajeshi ni nini? Eh? Kuvaa nguo zile za kijeshi. Eh? Eti kazi ya mwanajeshi ni nini? Unajua kazi ya mwanajeshi? Haujui. Ila unapenda tu zile nguo akipita watu wanawaheshimu vile na wewe unapenda uwe mwanajeshi. Eh? Wewe unapenda kuwa nani? Eh? Nani? Nesi. Kwa nini unapenda kuwa nesi? Eh? Ili utibu magonjwa. Vizuri. Unaona? Tumpigie makofi. Kwa hiyo yeye ana ndoto ya kuwa nesi ili atibu magonjwa. Kwa hiyo yawezekana anaona katika jamii yake kuna magonjwa mengi, labda ndio kinachomshawishi kwamba mimi siku moja nitakuja kuitibu hii jamii yangu. Tunaelewana? Kwa hiyo tunasema tunapokuwa na ndoto lazima Kuna kitu ambacho kinakushawishi wewe upate kuibeba ile ndoto, na ukiwa na kile kitu lazima utaisimamia ndoto yako, si ndio? Hautakubali kuolewa, si ndio? Hautakubali kuacha shule, si ndio? Hautakubali kutoroka, si ndio? Utaiishi ile ndoto yako. Kwa hiyo ni vema tukawa na ndoto, eh? Tukawa na ndoto, lakini sambamba na hiyo ndoto lazima tuwe na mtu ambaye labda tunamwangalia. Mfano leo kuna watu wanaotamani kuwa kama Mama Samia, si ndio? Unasema siku moja na mimi natamani nikae pale mbele niwe, yani watu wakipita yani wana niheshimu, si ndio? Kwa hiyo tunasema siku zote ukiwa na hiyo ndoto, ukiwa na huyo mtu ambaye unamtazamia wewe kwamba huyu tunawaita kwa Kiingereza wanaitwa role model. Sema role model. Role model. Yaani mtu ambaye yani unasema mimi siku moja nataka niwe kama yeye. Si ndio? Kuna wengine wanasema mimi nataka niwe kama baba yangu, mwingine nataka niwe kama mama yangu, lakini kuna mwingine ana mwalimu wake anampenda, anasema mimi nataka kuwa kama mwalimu fulani. Tunaelewana? Kwa hiyo tunasema utakapokuwa na yule mtu, utakapokuwa na hizo ndoto, mwisho wa siku utazisimamia ndoto zako. Utapinga kukatazwa kuja shule, si ndio? Tunajua Wamasai, jamii yetu ya Kimasai ina changamoto. Tuna mila zetu, si ndio eh? Tuna mila zetu ambazo tunazipenda sana, lakini unakuta ile mila endapo itakuwa haikushawishi wewe kutimiza malengo yako, tunasema hiyo mila ni potofu, si ndio? Kama hiyo mila inakwambia sasa wewe baki nyumbani, lea watoto, lakini wewe una ndoto yako, unataka ujue kusoma na kuandika. Lakini pia kuna wengine wamesema wanataka kuwa wanajeshi. Hawezi kuwa mwanajeshi siku hizi kwa kukaa nyumbani. Unatakiwa usome uwe na cheti. Si mkimaliza darasa la saba mnapewa vyeti eh? Mnafanya na graduation. Kwa hiyo tunasema kwamba hizi ndoto tuziishi, ziwe ndio mwongozo wetu. Kufikia hapo, mimi nahisi nimkaribishe mwenzangu aendelee kuhusu mambo ya kitaalamu ya afya. Kuna mmoja amesema nesi, anayependa kuwa nesi ili atibu magonjwa. Sasa msikilize.
Shawaambia kama ni mara walisema ni saa 6 hadi masaa mangapi? 7 ni saa. Sasa wote mnajua hedhi, si ndio? Hedhi, kupata hedhi sio kwamba unaumwa, sawa eh? Ni kitu ambacho kitatokea tu endapo labda umeshafikia ule umri ambao unafaa kuona hedhi, sawa eh? Ndio, kitaalam si mnajua wote inaanzia umri gani, yani mpaka mtu aanze kuona hedhi, si mnajua eh? Miaka mingapi? 11, 12 eh? Mwingine wote mnafikiana hivyo, sio?
Yupo hapo amenyosha.
13 hadi 14.
Sawa, ile ni 12 sana sana, lakini unaweza ukawahi kuanza kuona, sawa eh? Ukiwa na miaka 10, 11, 12, ila pia inaweza ikaenda juu, yani inaweza usione kwenye ule muda, sawa eh? Ukaona karibia miaka 13, 14 mpaka 15 kabisa, sawa eh? Wote mnajua mzunguko ule ni wa siku ngapi? Siku 28. Mwingine? Mwingine? Kuona mzunguko unatofautiana, sawa eh? Kuna wengine ambao inaishia siku 28, siku ya kwanza mpaka 28, sawa eh? Ila kuna mtu kama mlikuwa mshasoma, mko huku mmekaa darasa la ngapi na la ngapi? Mmeshasoma eh? Unaweza ukaanza kuona mzunguko wako kabla hata hizo siku na baada. Yaani uenda ukaona, sio sema 1 mpaka 28, lakini kuna mtu hapa anaweza kaona siku zake kabla hata hiyo siku haijafika. Yaani mzunguko wake inabidi ianze labda siku ya 28 ndio ishie, au ianze yaani tarehe fulani ishie tarehe fulani, si ndio? Ile inakuwa kuna utofauti. Kuna mtu anaona mapema na kuna mtu anachelewa. Mzunguko unaanza mapema, unachelewa kuisha, sawa eh? Kuna wengine mzunguko wao unaisha, unaweza kuvuka hata siku 28, sawa eh?
Unaweza mpaka 36 ndio inakuwa mwisho, lakini hiyo sio pia ugonjwa, sawa eh? Ni mabadiliko ya homoni katika mwili, sawa eh? Na kuna wengine wanaisha mapema kabla hata siku 28 haijafika. Mwingine ndio unakuta labda mzunguko wako umeshaisha. Sio shida pia, ni hormone, sawa eh? Hormones mmesoma? Wote mnajua labda umuhimu wa pedi, si ndio? Wangapi wataje umuhimu wa pedi? Yaani pedi inatusaidia kufanya nini? Kuzuia damu, eh? Mwingine kazi yake kubwa ni kuzuia damu, sawa eh? Kwa sababu mtu anapoona siku, sawa eh? Wanawake wanapoonaga siku zao, sawa? Kuna ambao yani flow, labda tuseme flow, si mnasema ile damu, yani ile damu kutoka sana. Kuna watu ambao wanatoka sana na damu, sawa eh? Na kuna wengine ambao damu zao hazitoki sana, sio yani flow ya damu inakuwa sio kubwa sana. Kuna wale ambao inakuwa ni kwa sababu kuna kwenye menstruation, sawa eh? Flow ya damu kuna ambao inakuwa ni light flow, kuna ambao ni medium, wengine ni inakuwa ni heavy, sawa eh? Kuna ambao ni heavy na wengine ile bado pia ni sawa tu, sio kwamba eti ukipata flow yako ikiwa kubwa sana labda damu zitatoka nyingi kwamba mimi nitakuwa naumwa. Hapana, ni maumbile, sawa eh? Ndani ya mwili wako maumbile na mtu mwingine tofautiana, sawa eh? Sasa hizo pedi inabidi pia mwe mnabadilisha baada ya muda, kama ni za saa 6 hadi 7 mnabadilisha, sawa eh? Na mnajua wote jinsi ya kuzivaa, si ndio eh? Wote si mnaelewa eh? Kwa sababu wote hapa mliopo hapa wote mshaanza kutumia, sio? Haya. Unahakikisha inabana, si ndio eh? Kubana ni kwamba damu inahakikisha kwamba ile pedi, sawa, ina absorb, yani inafyonza zile damu, sawa eh? Kwa hiyo unavyoibana vizuri, ina maana damu zako zile zikitoka, ile pedi inafyonza, sawa eh? Na ile kubadilisha kwa wakati ni kwamba ukichelewa kubadilisha, sawa, kubadilisha kwa wakati kuna umuhimu wake, sawa eh? Sio mpaka uache eti mpaka siku nzima imepita hujabadilisha, damu zimejaa, inaweza kusababisha magonjwa, sawa eh? Kuna magonjwa kama infection.
Au sio tu magonjwa hapo, damu ikijaa unaweza kutembea hivi.
Unabadilisha mwendo.
Eh?
Kwa hiyo hii ndio inakuwa pedi yetu ikiwa haijatolewa bado. Huku nyuma kuna hii karatasi ambayo inakuwa ina gundi. Kwa hiyo tunatakiwa tuiondoe ili utakapoweka kwenye pansi yako au chupi, tunasema kwa Kiswahili, iweze kukaa. Tunaelewana? Kwa hiyo na hapa mbele napo kuna karatasi ambayo nayo inakuwa ina gundi. Msione aibu, ni kawaida tu. Inakuwa ina gundi. Hii pedi inakuwa ina vishikio hivi viwili ambavyo hivi vinaenda kushika chupi kwa nyuma, kwa wale ambao tumeshafika na tunatumia. Hata zile ambazo wanaziita ni sanitary, zile za reusable, zile za kufua, mnazijua eh? Nazo unakuta lazima ziwe na hivi ili ziweze, ukiweka sasa chupi yako unakuwa unaikunja hivi na huku unakunja hivi, ili at the end of the day itakaa hivi ili uweze kufyonza damu isiweze kuteleza na kufika kwenye nguo ukaanza kufeel uncomfortable.
Kwa hofu, ukiweka vibaya lazima damu itapenya. Kwa hakikisha wakati unaweka chupi, yani pedi inakuwa imeziba ile space ya pale kwenye uchi, si ndio? Sawa eh? Ehe, ili wewe mwenyewe ukivaa uvae vizuri na uwe mfano ukiwa unatembea hapo mtu anakuambia hey, umechafuka, utajisikiaje? Unachukua ile unaanza kujifunga hapo, unaanza hiyo haifai, si ndio? Na mtu akishakuona tu umefunga sweta kiunoni, anajua huyu amechafuka, si ndio? Kwa hiyo itakuwa siku za pedi, wala usifunge sweta kwa sababu unajiamini, umeiweka vizuri na umevaa chupi safi na umeweka pedi yako vizuri bila hofu. Unaelewana eh? Na nilikuwa naongezea tu hapo.
Wewe ni ya damu nyingi. Kwa hiyo unapohisi au unapojisikia kwamba tayari pedi yako iko nzito, ni vyema ukaenda kubadilisha mapema kabla ya masaa yale 6.
Sio unakuja unashangaa pedi imejaa, unachukua daftari la maarifa ya jamii unaweka Si ndio? Au unachukua sweta yako au kofia unaenda chooni. Hicho ni kipindi salama, kinahitaji
Hata chooni, sawa eh? Au kachoma hata moto, sawa? Umeelewa wote? Na ile kwamba inabidi uibadilishe kwa muda, ndo kama madam alivyosema, sio mpaka usubiri yale masaa yafike kwamba nitabadilisha. Unaangalia na wewe ulivyo, kama una tabia kutoka na damu nyingi unabadilisha hata utakapoona tu kwamba ni nafaa kubadilisha, basi unabadilisha, sawa?
Hebu niambie samahani mwalimu.
Labda kuongezea hapo kwenye lazima unapata ujauzito, lakini wanasema hizi damu za hedhi, wengine wale wenye imani za kishirikina ndo wanatumia kuwafanya watu wengine wasipate watoto. Kwa hiyo ndo maana mtaalamu amesema usichukue ukaenda ukaitupa nje, hakikisha unapokutupa mtu hawezi kui-access tena, hawezi kuipata na kufanya kile anachokusudia. Tunaelewana? Tunajua mtamaliza hapa Meserani, mtaenda sekondari. Yawezekana sekondari kule mkakaa boarding. Boarding tunakutana watu wa aina tofauti tofauti. Unaweza ukakaa mle ndani usikutane na Masai mwenzako aliyetoka Meserani, na kila mtu ana imani yake, ana malezi yake. Kwa hiyo unapokwenda huko kuwa makini sana na hizi pedi unazotoa. Sio unatoka tu unafika unatupa jalalani, hapana. Tafuta choo cha shimo nenda katupe. Lakini shule zingine zina zile incinerators zinaitwa za kuchomea. Unachukua kiberiti chako unaenda kuchoma, unahakikisha imeteketea. Tunaelewana eh?
Nyie na afya yangu na kwa uhai.
Na kwa uhai wangu.
Haya, hedhi salama? Sio ni kwa afya yangu. Hedhi salama unasema ni kwa afya yangu na uhai wangu. Hebu furahini bwana. Hedhi salama? Ehe. Hedhi salama na uhai wangu. Hedhi salama ni kwa afya yangu na kwa uhai wangu. Hedhi salama.
Kwa hiyo.
Ndio hivyo mmeambiwa sasa kuna masuala ya uchawi na nini. Kwa hiyo lazima uitunze kwa sababu tayari ina damu ambayo imetoka mwilini kwako. Sasa lazima utafute sehemu salama sahihi ya kuitupa ama kuchoma moto. Yaani ukishamaliza kuitumia ndani ya masaa hayo ulioambiwa, masaa 6 mpaka 7, hakikisha utupi huko, ili wale wanaochunga ng'ombe na mbuzi wakikutana nazo wasichukue wakafanyia vitu vingine. Yaani hakikisha unaenda kudumbukiza chooni ama unachukua na makaratasi mengine ama uchafu mwingine nini, kuni kidogo, unaenda unaweka kiberiti, unachoma, unahakikisha zimepotea, si ndio? Lakini pia tukiwa tunaona hali kama hiyo, unapoanza tu kuona dalili ya kuona siku zako ama kuanza kutoa uchafu huo, usiogope kuongea na dada yako ama mama yako, sawa eh? Kumjulisha kwamba mimi mama ama dada ninaona dalili hizi na hizi, kwa sababu sisi kwenye jamii yetu tunaogopa kidogo kuwasogelea kina baba eh? Ni wakali na kaka zetu ni wakali kidogo, lakini sasa haya ni maumbile tu ya kawaida, ni vitu vya kawaida. Tusiogope kumwambia mama au dada. Unapoona dalili kama hizo, usikae tu kaanza kujikusanya, kujifunga manguo, mwisho wa siku itakushinda. Inaweza ikawa wewe ndio yule unayetokwa na damu nyingi kutokana na maumbile yako ni tofauti na mwenzako. Sasa ukijificha unaweza ukajihatarisha. Wengine wanachukuliwa mpaka wanapelekwa hospitali kuchomwa sindano. Sasa lazima umshirikishe mama au dada ili usije ukazidiwa, si ndio? Kwa hiyo tusiogope. Mnaweza mkawa mnaona ni kitu cha kawaida cha tofauti sana tunazungumza, lakini ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii, na wewe kama mwanamke ni lazima upitie katika hatua hiyo, sawa eh? Tusiwe waoga wa kumshirikisha mama na dada. Tumeambiwa kuna aina tofauti tofauti za hizi pads. Walichokuwa wanazungumza kuhusu reusable ni zile ambazo unaweza ukatumia ukafua, baada ya muda fulani ukaikausha vizuri ukaitumia tena.
Lakini kuna hizi ambazo zinatumika mara moja tu. Sawa eh? Yaani usiseme kwa sababu nimeshaitumia nitaiweka ikikauka niikwangue niirudishe tena. Utakayotumia kuna za kitambaa, wakati mwingine tutakuja kuwaonyesha namna zinavyotofautiana. Hizi za dukani special, ukishatoa tu kitumia unaihifadhi vizuri, unaenda kuitumbukiza chooni ama kuichoma moto. Lakini zile za kitambaa hata dada yako ukimshirikisha anaweza akakuonyesha. Sawa eh? Kwa hiyo zile tunazitumia, baadaye tunafua vizuri, tunazikausha, unaihifadhi ikikauka vizuri, unaweza ukaitumia tena. Ndio reusable pads. Sawa eh? Kwa hiyo ziko tofauti tofauti. Utakapokuwa unatumia hizi za dukani, hakikisha kabisa unatumia mara moja tu ndani ya masaa hayo ambayo umefundishwa na mwalimu na daktari. Sawa eh? Si ndio? Wangapi wameelewa vizuri somo la leo? Kuna mtu hajaelewa, hatapata zawadi. Haya, tunyooshe tena mkono. Wangapi wameelewa? Wangapi watafundisha na wenzao huko nyumbani? Wangapi watatunza mazingira, hawatatupatupa ovyo? Haya, basi tujipigie makofi wote.
Sasa mimi kwa kuongezea hedhi salama. Haya, ambaye ana maswali ndio unauliza swali ndio unakaa. Kama uulizi swali ukai. Haya. Mtu ambaye ana swali, aha, chap chap. Safi sana. Je, ukiwa kwenye hedhi unaweza kumshirikisha mwanafunzi mwenzako?
Unataka kujibu au unataka kuuliza?
Unataka kujibu, unataka kuuliza? Anataka kujibu. Karibu. Unasema ndio. Kwa nini? Ongea, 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 chap chap. Amesema ukiwa shuleni, je, unaweza kumshirikisha mwanafunzi mwenzako?
Shirikisha mwanafunzi mwenzako. Yaani kama una rafiki, wewe rafiki yako nani? Hayuko hapa? Yuko wapi? Huyu. Huyu ndo rafiki yako. Ehe, sasa anachouliza, mfano yeye kaona siku zake anaweza kukushirikisha wewe? Ndiyo. Kwa nini?
Ukijibu tu unakaa.
Kwa nini? Kwa nini akushirikishe wewe?